MEMKWA ye!
Ye!
MEMKWA ye!
Ye!
Elimu juu!
Juu zaidi.
Elimu juu!
Juu zaidi.
Safi kabisa. Ujinga mbwi!
Mbwi.
Ujinga mbwi!
Mbwi.
Safi. Darasa limechangamka vizuri. Sasa leo nimekuja mbele yenu kumtambulisha mwalimu mpya ambaye atakuwa nanyi kwenye darasa hili. Anaitwa Mwalimu Shemtoi. Shemtoi teacher sio teacher?
Teacher.
Shemtoi teacher sio teacher?
Teacher.
Nitampa nafasi naye ajitambulishe kidogo.
Mwalimu mzuri sana.
Anaonekana teacher kiboko.
Ajua huyo.
MEMKWA eh?
Yeah.
MEMKWA eh?
Yeah.
MEMKWA wa?
Wa.
Elimu juu.
Juu zaidi.
Darasa hili wanafunzi wake mapila sio mapila? Darasa hili wanafunzi wake mabwabwa sio mabwabwa? Aishe, mbona muitikii? Darasa hili la MEMKWA ni mbumbumbu sio mbumbumbu?
Acha matusi bwana mdogo.
Nani mbumbumbu sasa? Hatukosea heshima huyu kijana. Hatukosea heshima. Hata kama yeye ni mwalimu wetu, lakini sie wengine humu ndani tumemzidi umri, ni watu wazima. Sasa kwa nini atuite mbumbumbu? Aise mkuu, huyo kijana atukosea heshima huyo. Hata kama sisi ni wanafunzi wake, lakini hiyo ishu ya mabwabwa mbumbumbu sio mbumbumbu, hiyo haijakaa sawa. Hakuna mbumbumbu hapa, sisi tuna akili zetu timamu. Alafu mi mwenyewe huyu nimemzidi umri. Wewe una miaka mingapi teacher?
I'm 27 years old. I mean that nina miaka 27.
Kulanina si bwana mdogo kabisa.
Tena kinda la juzi.
Aishe mkuu.
Naam.
Mkuu, sasa mbona hawa wanafunzi wako wananiataki?
Acha matusi.
MEMKWA yere.
Yere.
MEMKWA yere.
Yere.
Hebu basi naomba muwe watulivu, kweni watulivu kidogo. Najua kwa sababu bado hamjamzoea mwalimu wenu. Kusema ukweli, mwalimu wenu ni mchangamfu sana na ni mtu wa utani, kwa hiyo mnapaswa mumzoee. Hakika huyu mwalimu mkiwa naye nyewe wenyewe mtafurahi, mtajua kusoma Mtajua kusoma na kuandika, yani kila kitu kwenu kitakuwa ni rahisi.
Kusoma na kuandika.
Kwa hiyo ni swala tu la muda kumzoea huyu mwalimu. Ni mwalimu mzuri sana.
I'm a good teacher.
Sisi tumekuelewa mkuu, lakini mwambie aache matusi sasa, awe na heshima. Kama alitoka huko kwenye shule za kufundisha watoto wadogo, hapa akaletwa kwenye shule ambayo inafundisha watu wazima wenye familia zao waliomzidi umri, lazima atofautishe kati ya wanafunzi wadogo na wanafunzi ambao ni watu wazima. Hii ni elimu ya watu wazima, atuheshimu basi huyo bwana.
Alafu mkuu, mimi nilikuwa na ushauri, ni vyema hili darasa ungewapanga walimu wawili, si huyu peke yake, kwa sababu alivyoanza anza huyu bwana tayari kashaanza kutukwaza hapa. Akiwa peke yake tutamchoka huyu, mwisho wa siku twaja kumburuza. Ni vyema wawe wawili, siku ambayo hatuna vibe na huyu bwana aja mwingine.
Kweli kabisa, tunakuja kumminya vibaya huyu.
Tutakuja
Ni bora wawe wawili wasaidizane.
Yaani hawa wanaongea tu kwa sababu hawanijui vizuri, lakini mimi
Tunakuja kukuminya wewe.
Twaja kumminya vibaya huyu.
kimsingi sio kuniminya, tutaminyana humu ndani. Nawaambia tutaminyana. Mimi kama mwalimu wenu nitawafundisha kila kitu.